Naam, jioni njema mtazamaji, ni furaha yetu kuwa nawe kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Nikitumai kwamba siku yako imekuendea vyema. Karibu sana tukueleze na taarifa ambazo zinajiri sasa hivi, ambapo katika muda wa dakika chache zijazo tutakuwa tukikupeleka katika mahakama ya Milimani ambako tunatarajia kwamba wale majaji saba wa mahakama ya upeo watakuwa wakitoa maelekezo kuhusu hoja tatu ambazo ziliibuka hii leo wakati wa kutoa maelekezo kuambatana na kesi ambayo inatarajiwa kuanza rasmi hapo kesho. Na masuala ambayo yaliibuka ni kuhusiana na uwakilishi wa wale maafisa au makamishna wa IEBC na tume zima ya IEBC kwa jumla, ikizingatiwa kwamba ile kuna migawanyiko ambayo imeshuhudiwa, kuna pande mbili katika tume hiyo. Kwa hivyo mahakama na wale majaji wanatarajiwa kutoa maelekezo kuhusu ni vipi swala hili zima litaweza kushughulikiwa katika kesi hii. Swala la pili ambalo lilijitokeza pakubwa ni kuhusu uwasilishaji wa stakabadhi muhimu na majibu kutoka pande zote, baadhi ambapo walijitokeza na kusema kwamba kuna baadhi ya maelezo, majibu na stakabadhi ambazo waliwasilishiwa kuchelewa, na ndiposa mahakama na wale majaji wakaombwa kutoa maelekezo kuhusu swala hili, wengi wao wakisema swala hilo liliathiriwa na mitandao, uwasilishaji kupitia mitandao ya mahakama. Kwa hivyo tunasubiri mahakama itoe uamuzi na maelekezo kuhusu swala hili, na vile vile kuambatana na muda ambao umetengewa kila upande kuwasilisha hoja zake. Kuna wale ambao walilalamika kwamba muda waliotengewa ni mdogo mno, ni mchache mno, na hivyo kuomba mahakama kuweza kulizingatia pakubwa swala hili na kutoa maelekezo. Kwa hivyo ni hoja tatu ambazo zitakuwa zikipewa majibu na wale majaji saba wa mahakama ya upeo katika dakika chache zijazo. Waliahidi kwamba watakuwa wakitoa uamuzi wao mwendo wa saa 10. Sasa hivi ni saa 10:01. Kwa hivyo tunatumai kwamba wataweza kufika. Awali katika kutoa maelekezo katika kesi hii, majaji saba wa mahakama ya upeo waliweza kujumuisha kesi zilizowasilishwa mbele yao, wakisema kwamba baadhi ya matakwa, mahitaji kutoka kwa wale waliowasilisha kesi hizi yanaoana, na ndio sababu wakaamua kujumuisha iwe kesi moja. Kuna kesi mbili ambazo ziliondolewa, moja ikiwa ile iliyowasilishwa na Reuben Kigame na Moses Kuria, vile vile kesi yake iliweza kutupiliwa mbali, kumaanisha kwamba sasa kesi hiyo itakuwa moja, na watakaoongoza katika kesi hii ni Raila Odinga na Martha Karua. Kesi yao ndio itakuwa ndio kesi inayoongoza katika kesi hii. Na vile vile wale majaji wakaweza kutaja hoja tisa ambazo ni muhimu ambazo zitazingatiwa na kupewa maelekezo wakati wa kusikizwa kwa kesi hii, mojawapo ikiwa matumizi ya teknolojia, kuangalia iwapo matumizi ya teknolojia yaliafikiwa viwango vya uadilifu ambavyo vinaweza kuthibitishwa, ambavyo vilikuwa salama na vyenye uwazi katika upeperushaji wa matokeo ya kura ya urais, iwapo fomu 34A zilihitilafiwa wakati wa kupeperushwa kupitia mitandao ya IEBC, iwapo kulikuwa na tofauti katika fomu 34A zilizowekwa kwenye mtandao wa IEBC, zilizokabidhiwa wale maajenti wa vyama mbalimbali na zilizowasilishwa katika kituo cha kujumlisha kura cha kitaifa kilichokuwa katika ukumbi wa Bomas. Hoja ya nne ni iwapo kuahirishwa kwa uchaguzi, zile chaguzi ambazo zilifanyika hapo jana katika kinyang'anyiro cha ugavana, ubunge, uwakilishi wadi, endapo kuahirishwa kwa chaguzi hizo kuliathiri idadi ya wapiga kura, endapo kuliathiri matokeo ya Raila Odinga na Martha Karua katika uchaguzi wa Agosti 9. Hoja ya tano ni iwapo kulikuwa na tofauti zisizoelezeka katika matokeo ya kura ya urais na matokeo ya kura katika nyadhifa nyingine, endapo kulikuwa na tofauti ya matokeo hayo. Hoja ya sita ilikuwa iwapo IEBC ilihesabu, kuthibitisha na kutangaza matokeo kwa mujibu wa kipengee 138 cha katiba, iwapo rais mteule aliyetangazwa aliafikia asilimia 51 ya ziada ya kura zilizopigwa. Hoja ya nane ni iwapo kulikuwa na makosa makubwa ambayo yaliathiri matokeo ya kura ya urais, na hoja ya tisa ambayo itaamuliwa na kuangaziwa ni iwapo kutatokea maelekezo mengine kutoka kwa mahakama kuhusiana na kesi hii. Kwa hivyo jicho letu liko katika mahakama ya Milimani ambapo tunasubiri kwa hamu na kukueleza yanayojiri. Muda usiokuwa mrefu watakuwa wakiingia na kutoa maelekezo kuambatana na hoja hizi tatu ambazo zilivutia utata na tofauti katika kikao kilichoandaliwa asubuhi. Karibu sana mtazamaji, ni taarifa za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Zubeida Koome. Tukuelekeze na kukueleza kuhusu taarifa nyingine ambazo Zimegonga vichwa vya habari, ambapo aliyekuwa mbunge wa Mvita kaunti ya Mombasa Abdul Swamad Sharif Nassir ameshinda kiti cha ugavana kaunti ya Mombasa kwenye uchaguzi uliofanyika jana. Akitangazwa mshindi mapema mchana wa leo, Abdul Swamad alifurahia matokeo hayo yalipotangazwa na msimamizi mkuu wa kura kaunti ya Mombasa. Nassir wa ODM alipata kura 119,083 huku mpinzani wake wa karibu Hassan Omar wa UDA akipata kura 98,105. Baada ya tangazo la ushindi, furaha ilitanda mji wa Mombasa wakati gavana mteule Abdul Swamad Sharif Nassir akiandamana na wafuasi wake wakisherehekea ushindi huo.
Hassan Omar Hassan, 98,105. William Kazungu Kingi, 712. Daniel Munga Kitsao, 402. Shafi Mwaganda Makazi, 633. Abdulswamad Sharif Nassir, 119,000.
Napeana kijiti kwa ndugu yangu, ni furaha tele.
Nimeona jana usiku mpiga sherehe sana.
Bado hii ni mwanzo ya sherehe, kwa sababu najua napeana kwa mtu ambaye ana uwezo, ana nia, ana uzoefu, ana ujuzi ya kupeleka hii kaunti mbele. So watu wengi wamemwita majina, sijui huyu project, sijui. If you look at our governor today, unaweza kumwona anaweza kuwa project. Wache mchezo.
Na labda kwa wapinzani utasemaje kabla nizungumze naye?
Maji. Tunawatakia kila la heri. Ni kwamba siasa ni ndivyo inavyoenda. Kunakuwa na mshindi na mshindwa. But for those that are from here Mombasa, mimi nataka niwaambie gavana wetu atakuwa ni Abdulswamad Sharif Nassir. No, tuwe watu wa kujenga amani. So nataka sisi wote at some point tuje tufanye kazi na ndugu yetu, tumpatie nguvu aendeleze hii county mbele zaidi pale mimi ambapo nitawachia.
It's time to heal this county, time to move on. Everyone on board.
Naam, katika taarifa sawia, kaunti ya Kakamega imepata gavana mpya. Gavana mteule Fernandes Barasa wa chama cha ODM ameshinda uchaguzi mdogo wa kaunti ya Kakamega kwa kupata kura 192,929. Mgombea wa chama cha ANC Cleophas Malala alichukua nafasi ya pili akiwa na kura 159,508. Sherehe zinaendelea katika maeneo ya kaunti ya Kakamega wakifurahia ushindi huo uliotangazwa mapema leo baada ya kura kufanyika jana. Wanahabari wetu wanakuandalia taarifa hiyo, tutakuletea kwa kina mwendo wa saa 1 kwenye taarifa zetu za KTN leo. Tunatoa pongezi kwa wote walioibuka washindi kwenye chaguzi zilizoandaliwa hapo jana. Katika taarifa ya tanzia, watoto wawili waliteketea kiasi cha kutotambuliwa baada ya moto kuwaka kwenye nyumba yao katika mtaa wa Komarock, Matungulu, jimbo la Machakos. Kwenye mkasa huu uliotokea asubuhi, inadaiwa kuwa mama yao alikuwa amewaacha watoto hao walipokuwa akiwasindikiza wanawe wengine shuleni wakati taa ya kibatari iliposababisha moto huo.
Mama wakati alikuja akapata moto umetapakaa. Ni kawaida tu mzazi alijaribu yeye ndiye alipiga nduru, na wakati majirani walikuwa wanakuja kumsaidia kuzima moto, yeye alikuwa ameingia kujaribu kuokoa watoto, na alipata majeraha kwa miguu kwa moto, na hiyo pia hizo fumes za moto nafikiri alikuwa ameinhale. So wakati iligundulika kwamba watoto wameaga, tukaona ni vizuri pia apelekwe hospitali aangaliwe. Na baba watoto hakuwa nasikia hakuwa wakati kisa kilikuwa kinatendeka, lakini amefika na yeye sasa ndio majirani wanashirikiana naye kuona vile hali itaendelea hapo mbeleni.
Tunatoa pole zetu kwa wote waliofikwa na msiba.
Gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Jr. ameanza majukumu yake afisini kwa kikao cha maombi. Kikao hicho kilihudhuriwa na wafanyakazi wa jimbo hilo katika afisi za gavana huyo. Maombi hayo pia yalihudhuriwa na seneta mteule Daniel Maanzo na kuongozwa na makasisi wa kanisa Katoliki kutoka parokia ya Makueni. Akizungumza baada ya maombi hayo, Mutula ametoa hakikisho kuwa atajitolea kutimiza ahadi alizotoa wakati wa kampeni kwa wakazi wa Makueni.
And I did the electronic transmission law with Senator Orengo, hoping that I would catch anybody who attempted to steal a vote. I hope that we can find the truth and the resolution to the presidential petition. Mituki, because that is also something that as a county we must pray for. Nundu, we must plug into the national family, and any uncertainty is uncertainty all through.
Wadau kwenye sekta ya utalii mjini Malindi wameongeza michezo kwenye orodha ya vivutio vya utalii katika eneo hilo. Wadau walikuja pamoja na kufufua klabu ya gofu ya Malindi ambayo kwa sasa inaandaa michuano ya kitaifa. Hayo yanajiri huku kukianzishwa michuano wa kombe la gofu la Vasco da Gama utakaokuwa ukiandaliwa kila mwaka. Mwenyekiti wa klabu hiyo Tukero Olekina amesema uwanja huo wa gofu ni wa kiwango cha kimataifa.
Vipi?
It has been my first tournament to win and the first time Malindi to host a golf tournament, which is so special to me. It's really so special being the first winner and the first time Malindi to host the competition, this tournament here. The course is good. It's really in good shape, though it's a bit tricky. But with time, if we get a chance to play more this course, we'll burn it.
This is really the main, this is the first ever event that we are holding that incorporates all the amateurs in Kenya who were dared to come and challenge our course. And it is also the first time, although we have been affiliated to the Kenya Golf Union for all the six, for since 1962, it's the first time that we have had the union actually come out and support us in this event.
We run a series of top amateur events. Currently, we are running 23 events. 23 events. This is the latest one to join in the ranking. What happens is that points are carried over for those top amateurs when they come in and pick any event. When they win, they get points depending on the size of the field, depending on whether it was, how many days, how many holes, and so on and so forth. So I walked the course and I also played the course, and I can tell you there is a potential for sports tourism in this region.
Sports tourism is one of our target areas as we embark on reviving tourism in this region. That's why among the things you have seen in my manifesto is to build the Kilifi International Sports Complex. This is part of the program to see if we can use sports to market tourism, both nationally, regionally, and internationally.
Na mtazamaji, bado jicho letu lipo katika mahakama ya Milimani ambapo tunasubiri wale majaji saba kuingia na kuweza kutoa uamuzi kuhusu maombi ambayo yaliwasilishwa mbele yao asubuhi ya leo, baada ya pande husika wengine wao kulalamika kwamba muda ambao walikuwa wametengewa ni mchache mno. Vile vile kulikuwa na hoja kuhusiana na uwakilishi wa wale makamishna wa IEBC na tume zima ya IEBC ikizingatiwa tofauti ambazo zimekuwa zikishuhudiwa, na vile vile Lile swala ambalo liliwasilishwa kuhusiana na uwasilishaji wa stakabadhi muhimu na majibu yaliyoombwa na pande husika kutoka kwa wale ambao wanashiriki katika kesi hii. Mtazamaji, tunapokumbuka awali katika uamuzi wake, wale majaji saba wa mahakama walikuwa wametoa maelekezo, kanuni na masharti ambayo yatazingatiwa katika kesi hii, na kusema kwamba japo kila mmoja ana haki ya kuleta mawakili na idadi yoyote ambayo anataka ya mawakili, kuna lile swala la COVID-19 ambalo ni lazima lizingatiwe, na ndiposa wametengewa sehemu tofauti kufuatilia kesi hiyo wakati itakapoanza na wakati itakapokuwa ikiendelea. Na vile vile mahakama ilikuwa imetoa maelekezo kuhusu muda ambao kila upande umetengewa, ambapo Raila Odinga na Martha Karua walikuwa wametengewa muda wa saa 3 katika kesi kuanzia hapo kesho, na pande nyingine husika ambazo zimejumuishwa katika kesi hiyo kutengewa muda wa dakika 30 kila mmoja. Na vile vile wale makamishna wanne wa IEBC walikuwa wametengewa muda wa saa 1 kuweza kuwasilisha hoja zao na kuweza kutenga muda huo baina ya wao wenyewe ambao ni takriban dakika 15 kila mmoja. Na vile vile wale ambao wako katika upande pinzani ikiwemo ni IEBC na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati, vile vile walitengewa muda wa saa 3 kuweza kutumia kujieleza na kuwasilisha hoja zao mbele ya mahakama. William Ruto ambaye kwa sasa ni rais mteule na naibu wake Rigathi Gachagua walitengewa muda wa saa 3, mwanasheria mkuu alitengewa muda wa dakika 30, na wale ambao ni kwa kimombo wanasema ni amicus, wale marafiki wa mahakama ambao wametambuliwa na kujumuishwa katika kesi hii walielezwa kwamba watawasilisha hoja zao ama hoja zao zitatambuliwa kwa kuandikwa na wala hawataruhusiwa kuja kuziwasilisha moja kwa moja mbele ya majaji hao wakati kesi itakapokuwa ikiendelea. Na vile vile upande wa walalamishi, kesi inapoendelea kuanzia kesho kutwa hivi wametengewa muda wa saa 1 na pande zile zingine ambazo zimejumuishwa katika kesi hiyo takriban dakika 15 kila mmoja. Na vile vile mahakama ikatoa maelekezo, masharti, sheria kuhusu vile ambavyo kila mmoja atajielekeza na kujiwasilisha mbele ya mahakama, ikisema ni lazima kila mmoja azingatie muda ambao ametengewa na kufika mahakamani kwa wakati ambao ametakiwa kufika mbele ya mahakama. Vile vile kuweza kuwasilisha hoja zao kwa heshima, kwa kuzingatia heshima, kutotumia matusi, kutotumia lugha chafu, kutodhalilishana mbele ya mahakama, na wakatakiwa kuhakikisha kwamba hilo limezingatiwa na kufuatwa namna ambavyo imewekwa na mahakama. Vile vile wakaombwa kwamba endapo kuna ule muda ambao umetengewa haujaweza kuutumia kwa ukamilifu, hakuna kupeana ule muda, muda huo utarejeshwa kwa mahakama ambayo itautumia namna itakavyohiari. Na vile vile wakasema kwamba hakuna yeyote atakayeongezewa muda zaidi ya ule ambao ametengewa. Na vile vile wakasema kwamba ni lazima kila mmoja ahakikishe kwamba hakuna matumizi ya simu, kutembea mara kwa mara kesi inapokuwa ikiendelea, japo kutakuwa na muda wa mapumziko wa mara kwa mara, lakini hilo halitazuia kesi kuendelea wakati ambapo pindi itakapoanza. Na vile vile Wakenya wakaelezwa kwamba hawatahitajika kwenda katika mahakama kwenda kujua, kujionea kitakachokuwa kikiendelea. Wameombwa kufuatilia kupitia runinga kwa sababu vyombo vya habari vimepewa jukumu la kupeperusha matangazo haya moja kwa moja. Kwa hivyo Wakenya wameombwa kukaa nyumbani na kufuatilia kitakachokuwa kikiendelea katika mahakama kutoka nyumbani badala au mitandaoni badala ya kwenda kule katika mahakama, kwa sababu nafasi ni ndogo na vile vile ni lazima wazingatie kanuni ambazo zimewekwa za kudhibiti ueneaji wa virusi vya korona. Ni mojawapo tu ya masuala ambayo yaliweza kuibuka wakati wa kesi hiyo asubuhi ya leo, na tunasubiri muda utakuwa ufuatao ama katika dakika zijazo tutakuwa tukiwaona wale majaji wakirejea. Walikuwa wameahidi kwamba watakuwa wakitoa uamuzi wao mwendo wa saa 10 kuambatana na hayo masuala matatu, maombi matatu ambayo yalikuwa yameibuka. Na nilivyokutajia awali ni kwamba wamejumuisha kesi hiyo na Kunakili hoja 9 ambazo zitakuwa zikijadiliwa na kuweza kuamuliwa, tukitarajia kwamba siku ya Jumatatu ijayo tarehe 5 mwezi Septemba ndio tunatarajia kwamba mahakama itakuwa ikitoa uamuzi wa mwisho kuambatana na swala hili zima, na bila shaka kila mmoja anafuatilia kwa kina kuweza kujua uamuzi huo utafikia nini, utaamuru vipi kuambatana na kesi hii endapo mahakama itabatili ushindi wa William Ruto ambaye alitangazwa kuwa rais mteule katika uamuzi uliotangazwa na Wafula Chebukati tarehe 15 mwezi huu wa Agosti. Itapiga debeni baada ya muda wa siku 60 kuweza kuandaa uchaguzi mwingine. Na mtazamaji, tutakuwa tukifuatilia. Endapo hilo halitafanyika, tutatarajia kwamba William Ruto ataweza kuapishwa kuwa rais wa taifa, rais wa tano wa jamhuri. Kwa hivyo tunasubiri kwa hamu, mtazamaji, kuweza kufuatilia na kujua mahakama itaamuru vipi kuambatana na kesi hii ambayo iliwasilishwa mbele ya mahakama. Mwanahabari wetu Murimi Mwangi yuko kule, atakuwa akitueleza pamoja na Breda Zeda Radido kuhusu kulikoni, lakini macho yetu yako kule katika mahakama kuweza kufuatilia na kukueleza kuhusu yatakayojiri pindi wale majaji 7 wa mahakama wakielekezwa na Jaji Mkuu Martha Koome watakapoketi na kutoa maelekezo kuambatana na kesi hii. Katika taarifa nyingine, shinikizo zinaendelea kutolewa na wanasiasa mbalimbali kumtaka mwenyekiti wa tume ya kusimamia uchaguzi na mipaka Wafula Chebukati kujiondoa kwenye wadhifa huo, la sivyo watamuondoa kupitia bunge. Akizungumza katika eneo bunge lake, mbunge wa eneo hilo Joshua Kimilu amedai kuwa Chebukati amekosa maadili na imani ya Wakenya, hivyo basi hapaswi kuendelea kushikilia wadhifa huo.
Anaitwa Chebukati, ni yeye anataka kulete shida katika nchi yetu, na sisi tuko tayari kuanzia wiki ijayo, tuko tayari kusikiza mahakama zetu vile zinasema, lakini tunasema hivi, hata kama kwa sababu tunajua vile Chebukati alifanya, tuko tayari kukubali uamuzi wa koti, lakini tunasema hivi, ikisemekana turudie kura, hatutakubali Chebukati akuwe. Kama ni kurudia kura, Chebukati na watu wake waende, tukue na watu wengine wale ambao wanaweza leta haki, kwa sababu hatuwezi kuwa na mtu anayumbayumba, leo anaongea hii, kesho anaongea hii, na huyo mtu anataka kulete vita katika nchi yetu. Kwa hivyo hatutakubali tena. Kama koti itaamua turudie kura, tunasema ya kwamba hatutakubali Chebukati hapo, akwende nyumbani, tukuwe na mtu, hata kama tutakaa mwaka mzima bila kufanya election, wacha ikae mwaka, lakini tukue na mtu ambao ni mtu anaweza leta haki katika nchi yetu.
Naam, tukirejelea taarifa yetu ya awali kuhusu kinyang'anyiro cha ugavana katika kaunti ya Kakamega, gavana mteule Fernandes Barasa wa chama cha ODM ameshinda uchaguzi mdogo wa kaunti ya Kakamega kwa kupata kura 192,929. Mgombea wa chama cha ANC Cleophas Malala alichukua nafasi ya pili akiwa na kura 159,508. Sherehe zimeendelea kushuhudiwa katika maeneo tofauti katika kaunti ya Kakamega. Tupate taarifa hiyo.
Me as the county returning officer by the laws of Kenya to declare Fernandes Odinga Barasa as duly elected governor of Kakamega County.
I want also to congratulate my governor, Fernandes Barasa, for the effort you put in to deliver this seat. I want to thank the outgoing governor of this county, the great man, Wycliffe Ambetsa Oparanya, for the effective coordination, and you have delivered and you've shown that Kakamega is Team Blue.
We now want to embark on delivering the agenda that we had for the people of Kakamega. After my swearing in, which I hope it will be done very soon, we don't have time. We'll want to reorganize government quickly. And one thing that I want to promise Kakamega people, we are not going to disappoint you, because our sixth agenda is meant to deliver services for the people of Kakamega.
Na punde baada ya Fernandes Barasa kutangazwa kuwa mshindi katika kinyang'anyiro hicho cha ugavana, Cleophas Malala ambaye alichukua nafasi ya pili alitoa taarifa kwa vyombo vya habari akikubali kushindwa.